Amjambo wa ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. Una comment hapo chini, unatujuza unaendelea kufuatilia habari zetu ukiwa maeneo gani, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatuandikia kwenye WhatsApp ili tukuunge moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu kwa muda wowote. Baki nasi hadi mwisho ili upate habari. Kiongozi mashuhuri wa wanamgambo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, William Amuri Yakutumba, amejitokeza hadharani katika mji wa Uvira mkoani Kivu Kusini na kukanusha vikali uvumi uliozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa na njama za kutaka kuigawa nchi na kujitangaza rais wa eneo jipya. Badala yake amesisitiza utiifu wake na kundi lake la Wazalendo kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi katika vita dhidi ya waasi wa M23. Akizungumza na wafuasi wake na wanahabari, Yakutumba alionyesha kushtushwa na kuhuzunishwa na taarifa hizo, akiziita ni za uongo na zenye lengo la kumchafua na kuleta mgawanyiko. Kusema kweli, nilishangaa sana na kuumia sana kuona tetesi kwenye mitandao za kijamii zikihusishwa na mimi kutenganishwa na kutangazwa kwa nchi nyingine na kwamba ningejitangaza kuwa rais, alisema William Amuri Yakutumba. Hii si kweli na imenigusa sana. Nataka kila mtu ajue kuwa sisi wazalendo hatukuwa na nia hii. Yakutumba, ambaye ana historia ndefu na tata ya uongozi makundi ya wanamgambo wa Mai Mai eneo hilo, alielekeza lawama zake moja kwa moja kwa nchi jirani ya Rwanda, akidai kuwa ndiyo chanzo cha kampeni hiyo ya upotoshaji. Hizi ni taarifa za uongo kutoka Rwanda ambazo lazima zipuuzwe, alisisitiza. Vita yetu ya kweli ni kulinda nchi yetu dhidi ya adui anayeishambulia, na sote tuungane mkono na Rais Felix Antoine Tshisekedi ambaye anafanya kila kitu ili kukomesha vita hivi. Kauli ya Yakutumba inakuja wakati kukiwa na hali tete ya usalama na mivutano ya kikabila katika eneo ya Uvira na maeneo mengine ya Kivu Kusini. Hivi karibuni kumekuwa na ripoti za wanamgambo Wazalendo ambao ni muungano mpana wa makundi ya kizalendo zinayoshirikiana na FARDC wakionyesha kutoridhishwa na baadhi ya maamuzi ya kijeshi ya serikali kuu na kuchochea kwa ghasia dhidi ya jamii ya Banyamulenge, wakiwatuhumu kuwaunga mkono waasi wa M23. Uvumi kuhusu nia ya kujitenga huenda ulizuka kutokana na hali hii ya wasiwasi ikichochewa na historia ya Yakutumba mwenyewe ya kupingana na serikali za zamani. Hata hivyo, tamko lake la sasa linaashiria mabadiliko makubwa ambapo sasa anajiweka wazi kama mshirika wa serikali ya Kinshasa katika mzozo wa sasa.
Mji mkuu Kinshasa. Tukifungua ukurasa wa habari, tuweza kumjulisha kwamba president wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ajielekeza kama vimejua nchi ya Afrika ya Kusini, na huko aliweza kufika upande wa mji mkuu wa nchi hiyo Pretoria, nafasi akipokelewa kunako uwanja wa ndege na waziri wa anahusika na mambo za kigeni ya nchi hiyo, na kufika kwake kuzungumza na president wa nchi kubwa hiyo ya Afrika ya Kusini Bwana Cyril Ramaphosa. Umejua nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na nchi hiyo ya Afrika ya Kusini kuna uhusiano wa kweli na kweli, waliweza kuzungumzia kabisa uhusiano kati ya nchi yetu mbili, kwa sababu nchi ya Kongo ya Kidemokrasia tangu miaka inaweza kupita tumeendelea na masikilizano na kuhusiana kazi mbalimbali kuhusika kama vile umejua mingi amani, biashara, uchumi na kadhalika. Na presidenti wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia akipokelewa huko Afrika ya Kusini aliweza kusindikizwa Na waziri anahusika na mambo za kigeni, pia vile vile na mawaziri wengine wa serikali ya nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia na viongozi wengine waliweza kumsindikiza. Ilikuwa furaha kabisa Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo na President Ramaphosa kuzungumzia mimi kabisa uhusiano kati ya nchi yetu mbili huko upande wa Pretoria. Nchi Kongo ya Kidemokrasia, waziri wa kwanza Mama Judith Suminwa Tuluka alijielekeza kama vile mmejua tangu juzi upande wa Tanganyika, na huko alikuwa upande wa Kalemie akijielekeza upande wa Moba, na huko basi kama mmejua alipokelewa na shangwe pia na furaha na kuanzisha kazi mbalimbali huko ya majengo ya mji hiyo tumeita Moba inayopatikana mi kabisa upande wa jito kubwa Tanganyika. Na huko waziri wa kwanza Mama Judith Suminwa alikuwa mi kabisa na habari kubwa ya kuweza kujulisha ndugu zetu wanaopatikana huko, ni habari kuhusika na amani pia ukimya, na vile vile umejua kwamba akisindikizwa na mashirika yenye husika na majengo wataweza kufanya kazi ya kujenga na kutengeneza mabarabara inayopatikana huko mi kabisa jimbo la Tanganyika, kama vile umeona kunako television na kufasiriwa na wale mashirika la Washinwa wenye kufanya kazi huko, pia na Grand Travaux, shirika kubwa ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia husika na majengo, nao vile vile kumfasiria namna gani wataweza kuendelesha kutumika kazi ya kutengeneza manjia ya barabara, kwa sababu kila mara maji kijaa huko imeleta matatizo. Na shangwe furaha walikuwa wengi kuweza kumpokea huko upande wa Tanganyika, mi kabisa huko upande wa Moba. Habari kusika na fonction publique, ni kusema habari husika na watumishi wa serikali. Waziri huyu anahusika na kazi hiyo Bwana Jean-Pierre Lihau ajielekeza siku iliyopita mimi kabisa upande wa nchi ya Kiamerika, na huko pa Washington aliweza kuzungumza na viongozi mbalimbali wanaohusika na kazi za serikali, na wakimjulisha kwamba wameona yale serikali ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia imefanya, kwa lugha ya Kifaransa wameita bonne gouvernance, mi kabisa kwa njia ya kutumikisha watumishi wa serikali, kuangalia hali ya malipo yao, hesabu yao, kazi wanaofanya, nafasi wanaotumika. Na aliweza kuwafasiria vizuri mipango mbalimbali ya serikali ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia yenye kuongoza na Mama Judith Suminwa Tuluka kwa uongozi wa President Felix Tshisekedi Tshilombo. Wakitumika pamoja, Bwana Jean-Pierre Lihau ajulisha kwamba wataendelea kutumika kufuatana na mipango mbalimbali, kufuatana vile vile na mabanki kuu za ulimwengu na mashirika za ulimwengu inayosaidia nchi ya Kongo ya Kidemokrasia inalazimisha. Na huko upande wa Amerika walipiga asante kuona kwamba waliweza kuzungumzia mimi kabisa kazi hiyo ya watumishi wa serikali ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia kama vile inavyostahili. Habari kusika na mama Nefertiti Ngudianza, yeye mmoja mteule wa jimbo la Congo Central, mamba wa ofisi ya baraza kuu la wazee, alijielekeza huko upande wa Congo Central mimi kabisa upande wa Luozi, na ufika kwake ukapokelewa na shangwe na watoto wadogo, vijana, wanafunzi, walimu. Huyo aliwapelekea mimi kabisa vyombo vya masomo, saki, vile vile vitabu na makalamu, wataweza kujisaidia kwa wale wanaokosa, kwa sababu amejulisha kwamba ni vizuri wasaidie serikali na mpango wa President wa Nchi ya Demokrasia kwa wanafunzi kusoma bila malipo na ni lazima. Kutoka kwake upande wa Luozi alijielekeza upande wa Manyanga, huko alipitia fasi waliweza kumzika Bwana Ne Mwanda Nsemi, huyu kiongozi wa Bundu ya Kongo BDK, na huko aliweza kabisa kuzungumza na wanamemba wale kuwajulisha kwamba ni mmoja alitumikia nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, alikuwa mteule wa baraza la bunge na alikuwa mmoja mfanya siasa pia, alikuwa na kanisa lake ilikuwa ikiwa na watu wengi na walikuwa wakimfuata kama vile wanamemba wa chama ama wanamemba wa kanisa hiyo. Habari kutoka upande wa Congo Central, tunarudi hapa mji mkuu Kinshasa tukimjulisha kwamba Bwana Serge Mulumba, huyu mmoja kiongozi kabisa kama vile umejua anahusika na kazi za mlwerazi za mlimo, aliweza mi kabisa kuzungumza na wale wote wanaohusika mi kabisa na namna ya kuweza kusaidia nchi ya Kongo ya Kidemokrasia kwa majengo, nafasi wanaweza kulinda chakula ama mimea.
Yeye ni kiongozi wa Reserve Strategique, ni shirika kubwa za serikali inayofanya kazi ya mashamba kubwa na kulinda chakula wakati raia anayolazimishwa. Na hivyo basi huko aliweza kujielekeza Afrika ya Kusini, alizungumza na wale wenye kufanya kazi mbalimbali za mlimo na kazi mbalimbali za kuweza kulinda chakula, mimea, kusudi aje na vile vile hapa nchi yetu ya Demokrasia kuangalia namna tunaweza kutumika nao pamoja na kujenga mafasi kubwa, maeneo kubwa ya kuweza kulinda chakula ama kupanda chakula naweza kusaidia mimi kabisa raia wa Kongomani. Bwana Serge Mulumba akijulisha kwamba ataendelea kuzungumza na wale wanaofanya makazi hiyo kusudi watumike pamoja na wa Kongomani. Kutoka Afrika ya Kusini tunajielekeza habari zinazoweza mjisha siku ijao mimi kabisa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia itaweza kuhudhuria mkutano mkubwa utaweza fanyikana huko upande wa Kiamerika. Mimi kabisa itakuwa upande wa New York. Itakuwa tarehe 23 mwezi huu tunao kusema mwezi wa 5 mwaka wa 2025, na ni mkutano mkubwa wataweza mimi kabisa kuzungumzia mali maeneo mbalimbali, mali tunao ndani ya udongo wetu ama chini ya udongo wetu, dhahabu na kadhalika, kwa sababu nchi ya Kongo ya Kidemokrasia tuna dhahabu nyingi, tuna vitu vingi, na ni vizuri tupashe kutumika kama vile inavyofaa na mashirika kubwa na mainchi kubwa kusudi tupate pesa na tujue namna kuweza kuitumikisha na tupashe kutafuta maendeleo ya nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia. Na mkutano utaweza kusaisha mimi kabisa watu wengi, wafanya siasa, wafanya biashara, wenye kufanya watu wa elimu, kusudi wajue namna gani wanaweza kutumika pamoja na kuzungumza kwa kuweza kutumikisha mimi kabisa dhahabu ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na kutumisha na wengine. Habari kuhusika na uhusiano pia ujamii, tutamjulisha kwamba nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ni nchi kubwa, na hivyo basi iliweza kuwa na mkutano mkubwa mimi kabisa nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia, na mipango mbalimbali ya mkutano huo inayosaidiwa na nchi ya Pays-Bas. Na mimi kabisa mpango huo wameita We Are Able, ni kwa kusaidia wandugu zetu wa vilema namna kuweza nao kuwa na sauti, wapashe tujue nini wanaofanya, nini wanatamani kufanya na kuwasaidia na wao kujitumainia wenyewe na kuwaamsha zamiri. Jennifer Imperator, huyu mjumbe wa nchi ya Pays-Bas, alikuwa hapo pamoja na kwa mpango huo wa ZOA nchi ya DRC, nao vile waliweza kutoa ripoti mbalimbali kuangalia namna gani wametumika pamoja kwa msaada wa Pays-Bas, wakijulisha kwamba ni mpango uliweza kuanza tangu tarehe 2011 na walienda polepole kwa kusudi iwe ya kweli nepashi kusaidia raia wa Kongomani wale wa vilema, na kwa hiyo waliweza kuwa na mkutano hapa mji mkuu Kinshasa. Habari kuhusika na haki za binadamu ama droits humains, tutamjulisha kwamba bwana waziri huyu Samuel Mbemba aliweza kujielekeza mimi kabisa mtaa wa Gombe kwa utuo wa Union Sacrée. Nafasi walikuwa wengi kupita 20,000, na huko waliweza kumsindikiza kusudi akatie saini kwa kitabu ama kibarua kubwa kujulisha kwamba yeye mwanamemba wa Union Sacrée na ataweza kutumika pamoja na bwana Felix Tshisekedi Tshilombo na kufata mpango wake na kwa maendeleo ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Aliweza kujulisha kwamba ni lazima wote watumike mkono kwa mkono wakiwa umoja, na itaweza kuleta amani na ukimya na kuendelesha kazi za serikali na kusaidia presidenti wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, akipokelewa na bwana Mbata, katibu mkuu mi kabisa wa Union Sacrée. Kisha bwana Samuel Mbemba vile vile mteule mama Serafine Kilubu na yeye alijielekeza huko na wamemba wa kundi lake, na huko walienda nao kutia saini na wanamemba wengine kutia saini mimi kabisa, kama vile umejua, kunako kibarua kubwa hiyo ya Union Sacrée mtaa wa Gombe, inaonyesha kwamba raia wa Kongomani wote yuko nyuma ya President Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo kwa kuleta amani na ukimya na mipango mbalimbali ya kutafuta kwa msazamiri na kuleta maendeleo kwa.
Wa nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia Mama Serafine Kilubu alipiga aksani na kujulisha kwamba wataweza kutumika pamoja kwa njia hiyo. Habari kusika na mazingira, tutaweza kumjulisha kwamba nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ni nchi kubwa kama vile mmejua, na ni kwa lazima kabisa kazi mbalimbali ipashe kupatikana kwa Wakongomani, na hiyo waliweza kujulisha kwamba wale wenye kuchimba dhahabu wa makazi za upekee wengine imeleta shida wakati udongo umeporomoka, nafasi wamepatikana huko chini na wengine wamefariki upande wa Lualaba. Hivyo basi Bwana Baltazar Kilima, kiongozi wa Societe Civile, alijielekeza nafasi vijana wale wachimbaji wa dhahabu walienda kuvunja na kuharibu ofisi ya cooperative madini ya maendeleo, kwa sababu walikuwa na visirani kuona wandugu zao au wenzao waliweza kufariki, na wakijulisha kwamba ni vizuri wapashwe kutumika mkono kwa mkono kusudi wa ndugu zetu wenye kufariki kila mara wasifariki tena. Na bwana Presidenti Ndume wa cooperative hiyo akijulisha kwamba ni vizuri wapashwe kutumika mkono kwa mkono kwa sababu muungano hiyo ama cooperative hiyo inaangalia ama imetumika na watu kupita milioni 60. Ni lazima wawe umoja, wafate mipango kama vile inavyolazimisha ya muungano wao, na itaweza kuepusha misiba kila mara, kwa sababu si vizuri wakati watu wametafuta pesa wakichimba madini madhahabu wamepata msiba, si vizuri. Habari za mwisho ni habari kuhusika na afya. Tutamjulisha kwamba nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia ni nchi kubwa na tuna mpango na kundi la UNICEF, na hivyo basi kunako chumba cha mkutano cha Hospital Ngaliema kulikuwa sherehe kubwa kabisa. Ni kuona UNICEF aliweza kutolea mi kabisa nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia mahospital vyombo vya kazi vya kuweza kuchoma na kulunguza uchafu wenye kutumikishwa kunako mahospital ama ya madawa, na hivyo basi tumeita lugha ya Kifaransa incinerateur. Hii ilikuwa na capacity 1000 na ikiweza mi kabisa kuchoma uchafu kama vile mmejua yenye kuwa na uzito wa kilo 300 na imeifanya kwa siku moja. Na hiyo basi waliweza kutazama mi kabisa majimbo tano kama vile Kinshasa, Tshopo, Haut-Katanga, Lualaba na pengine kusudi mahospitali hiyo pasha kutumika na vyombo vya kazi kama hiyo. Kukiwa uchafu wanapasha kutia ndani ya vyombo hiyo tumeita lugha ya Kifaransa incinerateur, kusudi isiharibishe tena fasi wa ganga wametumika ama fasi wagonjwa wamepatikana, kwa kuepusha uchafu nako mazingira ya nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia. Na hivyo hapa tumepiga nukta ya mwisho na habari hiyo ya afya.
Mpasha habari wa zamani na mpinzani wa kisiasa Jacques Ndala alitolewa msamaha na kuachwa huru kwa muda sababu za matunzo. Inabaki mwenendo wa kiserikali ajili ya ondoshwe katika gereza kuu Seperka Makala ya mji wa Kinshasa. Hakikisho hiyo ni ya mwakili Eric Biselo, mmoja wa watetezi wa mpinzani wa kisiasa Jacques Ndala. Na hali ya ukosefu wa usalama inarudi tena katika mtaa wa Mangina jimboni Kivu Kaskazini. Ni eneo lenye kupatikana kwenye umbali wa kilomita 30 na mji wa Beni. Shirika la raia la mahali linajulisha kwamba kuna kundi moja la wajambazi inayosumbua watu huko. Siku ya tatu iliyopita waliingia katika hoteli ya mahali na kushambulia mteja moja. Fedha na vitu vya lazima sana vilipelekwa, alijulisha kiongozi wa shirika la raia la mahali Mwongozi Kakule Vunyatsi. Kwa kifupi, watu waliguswa na ajali ya gari katika mtaa wa Wasa jimboni Owele kwenye umbali wa kilomita 500 magharibi ya mji wa Isiro. Padri moja aliuawa katika ajali hiyo ya lori kubwa inayosafirisha mafuta ya gari. Dereva na msaidizi wake walipigwa hadi kuuawa na wakazi wenye hasira kuu. Hali ya choo katika mashule ya mji wa Bukavu inahatarisha wanafunzi kiafya. Katika mitaa mingi ya mji uchafu unaonekana wazi, hali inayokazwa na ukosefu wa maji. Hali hiyo inafadhaisha shirika la raia la mahali lenye kutoa malalamiko. Maelezo mengi nawe Ronelin Tibonera Idi Amin.
Shida hii yenye kuripotiwa katika baadhi ya shule za umma na za kipekee ndani ya muji wa Bukavu imekumba sana maeneo ya Kadutu, Bagira, Kabare na Walungu, ambapo wanachuo wanakuwa na ugumu wa kwenda kwenye vyoo muda ambapo wamekuwa wakipumzika. Taasisi ambazo zina malengo ya kuendesha usafi hazionekane katika shule hizi. Matokeo ni kwamba mavi yamejaa huku na kule na kutoa harufu mbaya na kupelekea watoto kuwa hatarini wapate magonjwa kadhaa. Kulingana na shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo, jambo kama na hili halikubaliki na ni sherti suluhu iweze kupatikana. Wilfred Habamungu.
Wakuu viongozi wa masomo waangalie namna gani wanaweza kujenga matoilette za kuwasaidia watoto ili watoto wafanye choo bila tatizo, kwa sababu zile matoilette zenye ziko mweta mubaya zinaweza kuwaletea watoto magonjwa mbalimbali. Vile vile tunaomba maorganisation zinaweza evre ma ile domaine ziangalie namna gani zinaweza kuwasaidia.
Jueni kuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni asilimia 12 ya wakaaji wake ndio wanaendelea wakiendesha haja zao kubwa na ndogo, ingawa matokeo mabaya dhidi ya afya yao.
Na katika shule Oasis ya mji wa Kolwezi jimboni Lualaba, mwanzo wa masomo una uzembe. Shule hilo la kipekee linatumika chini ya uongozi wa tume jimboni ya masuala ya kijamii na kutolea watoto vipofu na wasiona vizuri matunzo bila malipo. Kiongozi wa shule hiyo anaomba wazazi watume watoto wao katika shule hiyo pahali pa kubaki katika mabarabara na kuomba usaidizi. Caleb Mbumb alihojiwa kupitia simu ya mkono na Jangandu.
Oasis School for the Blind inakuwa ni masomo ile inakuwa inafundisha batoto bale banaishi na ulemavu wa macho ndani ya province ya Lualaba, muji yetu ya Kolwezi. Ni masomo inafanya miaka 2, hii ni mwaka yao ya pili. Mwaka wa kwanza tulikuwa na batoto bale tulikuwa nafundisha mu namna ya kusoma na kuandika na bilole ama écriture braille ile banaita mukifransa. Hii mwaka tunaona ya kwamba batoto abakuye tu bamingi ku masomo, watoto bale abaone paske bazazi abajue ya kwamba kuku masomo ile inaweza kufundisha bale banduku. Zamani wazazi walikuwa wanaona ya kwamba inafai paka kufundisha batoto bale beko naona njo batasaidia kesho. Hapa sasa kuna kwa batoto bale baone wanaweza tena kufunda. Ndani ya province yetu tunaita wazazi wote walete watoto, msitie mkono nguvu, kwani yeye ashione. Hapana, ni mtoto kama watoto. Kwa government yetu na walinzi wetu batuchofeshe njuu ya kusaidia hii onyo ya Oasis ipate kuendelea, ipatie watoto chakula ndani ya internat na kumasomo, itakuwa kintu ya lazima sana.
Jimboni Ituri, wakati wa uwasilishaji wa taswira wa wanafunzi wa mashule kuu wala university unapelekea uchuruzi wa vifaa mbalimbali. Ni hali wakati huu katika mauniversity na shule kuu za mji wa Bunia. Tangu juma moja, wafanya biashara wa maua na wapambaji wanashambulia mashule yale, wanauzishia wenye kumaliza masomo vifaa vyao, hali inayowasaidia katika maisha. Karibu watu 500 walitolewa chanjo ya kupinga virusi Ebola Pabulape mtaani Mweka katika jimbo la Kasai. Ni tangu kuanzishwa kwa kampeni hiyo siku ya Mungu iliyopita. Habari ilitangazwa jana siku ya ine na shirika la afya ulimwenguni. Wanaotolewa chanjo ni waliokutana na wagonjwa wala wauguzi. Mafasirio ya Daktari Sheila Sasirwe, kiongozi wa matunzo ya haraka katika ofisi ya OMS barani Afrika. Maseme yalichukuliwa na Stani Dumi. Ronelin Tibonera anatafsiri.
Le pays a également reçu 2000 doses supplémentaires auprès du groupe international de coordination de la vaccination et cela la mobilisation de la vaccination des populations à risque.
Nchi imepokea kwa kweli dozi 2000 za zaidi kutoka kwa kundi linalojihusisha na uratibu wa chanjo, na hili limewezesha kuhakikisha kuwa chanjo kwa watu walio katika hatari imefanyikwa kwa haraka ili kuzuia magonjwa yale kuenea.
S'est assurée rapidement afin d'éviter la propagation. La vaccination a été lancée le 13 septembre à Bulape, où la plupart des cas ont été enregistrés.
Kampeni ya chanjo ilizinduliwa tarehe 13 Septemba huko Bulape ambako visa vingi viliripotiwa.
Les approches vaccinales utilisées sont connues. Nous ciblons particulièrement les contacts étroits ou les contacts probables des personnes qui pourraient entrer en contact avec les personnes infectées.
Mbinu zote za chanjo zinakuwa zikitumiwa. Tunawalenga hasa watu waliokutana na wagonjwa waliotajwa kuwa na uwezekano wa kukutana nao au wale wanaoweza kuwasiliana na watu walioambukizwa.
Et nous travaillons également particulièrement avec les travailleurs de santé.
Tunafanya kazi kwa karibu pia na wafanyakazi walio kwa mstari wa mbele na wahuduma ya afya.
Près de 284 prestataires de soins de santé ont été vaccinés à Bulape et à Maïka et 307 contacts probables à Bolamba et à Bulape ont été vaccinés.
Takriban wahudumu wa afya 284 wamechanjwa huko Bulape na Maika, na watu 307 waliotajwa kuwa na mawasiliano na wagonjwa huko Bulamba na Bulape wamechanjwa.
Près de 491 personnes ont été vaccinées.
Kwa jumla ni takriban watu 491 ndio wamechanjwa.
Près de 491 personnes ont été vaccinées. Nous attendons 45 000 doses supplémentaires attendues et ces doses devront arriver au cours des 2 voire 3 prochains jours.
Tunatarajia dozi 5,000 ambazo zinapaswa kufika ndani ya siku 2 au 3 zinazokuja.
Jueni kwamba homa ya Ebola inagusa hadi sasa lokalite 14 katika mtaa wa afya wa Bulape. Kwa yote wapo 48 waliougua, 31 ndiyo idadi ya waliofariki. Hakuna tena mwenendo wa magari juu ya kilalo Bundwe katika mtaa wa Bukama jimboni Haut-Lomami. Ulisimamishwa kwa muda wa siku 5 tangu siku ya tatu iliyopita. Habari ilitolewa na kiongozi wa mtaa anayejulisha kwamba wafanyakazi wa shirika la ujenzi wa barabara wanatumika kwa kubadilisha kilalo cha zamani. Magari kutoka Kasai kubwa kwa kuingia Katanga na pande lingine yanazuiliwa ngambo zote mbili za kilalo hicho. Na walika sasa kusikiliza sehemu ya pili ya matangazo yetu na mwenzetu Sifa Maguru.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Wizara ya uchukuzi na mawasiliano ya mkoa inataka kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya ajali za barabarani. Wiki iliyopita, kwa ushirikiano na Tume ya Kitaifa ya Usalama Barabarani, ilizindua kozi ya rejea kwa madereva wa magari. Ni nini kilichochokea kuandaliwa kwa mafunzo haya na lengo lake ni nini? Waziri wa uchukuzi na mawasiliano wa mkoa Ghislain Mgenya Baraka ndiye mgeni wetu, anazungumza na Jacques Mukonkole.
Jambo bwana waziri mwenye kuhusika na usafirishaji Ghislain Mugenya.
Jambo bwana journalist.
Unaweza kutufasiria sababu ya mafunzo ya watembezaji wa pikipiki na magari?
Umeniuliza maswali kwa ajili ya recyclage ambayo tulilancer hapa ku province ya Tshopo Kisangani. Ni exercice ambayo tunapenda tufanye kupitia arrêté ambayo gavana alikamata kwa kuweza kuobliger wa taximen wa conducteur en fait wote wapite ku recyclage ya Commission Nationale de Prévention Routière. Sababu kani tunaita wa tembeza pikipiki na gari wote wakuje wakapate mafundisho kwa Saint-Père. Sababu ya kwanza ni kwa sababu maaccident inafanyika mingi katika ville yetu ya Kisangani. Maaccident hizi inaacha watu wengine wanakuwa vilema, watu wengine wamefariki, watu wengine wanapoteza mafikara, watu wengine wanakatiwa miguu, na ndiyo maana tulisema ya kwamba kuwaadibisha watu wote ambao wanaotembeza gari na pikipiki na engins zingine zote ni ya lazima katika province yetu ya Tshopo.
Bwana waziri, kitu gani mtapata baada ya mafundisho haya?
Ya kwanza enye tunaita importance au avantage kwetu itakuwa ya kwamba mtu awezi tena kutembea katika barabara bila kujua code de la route. Ukiona par exemple basignaux ya njia, tutawafundisha, tutawarappeler manotions kidogo kidogo ya kuweza kutembeza pikipiki, na tutawaonesha hivi namna gani wanaweza kujicomporter wanapotembeza.
Hali ya barabara inaweza sababisha maajali barabarani, unasemaje?
Tangu mwaka ulipoanza 2024, Président de la République Felix Antoine Tshisekedi alitoa katika ville ya Kisangani 80 km ya njia ambayo wako natengeneza na tayari fasi zingine zimeisha, wametia goudron. Na ikiwa kama wakati tulipokuwa bila goudron, wakati njia zilikuwa mbaya, maaccident ilikuwa nafanyika mingi, itakuwaje wakati mabarabara hizi zote zitaisha? Na kama commission ya prévention routière hawakufanya kazi yao vizuri, kweli maaccident itakuwa nyingi. Na ndiyo maana tulisema ya kwamba kama vile serikali wanavyosema gouverner c'est prévoir, njo ilitutuma sisi tupime kuleta hii mafundisho ya kupitia Saint-Père kwa kuweza kufundisha watu wote ambao wako natembeza pikipiki, ili kwamba wajue kuheshimia mikataba na wajue kuheshimia code ya kutembea kubarabara. Unaona mtu anayetembea anakosa clignotant, ana clignote gauche lakini iko naingia droite. Unaona basignaux kunjia, fasi ya kuvuka na mguu, mtu anafika il faut ralentir. Mais hapa kwetu mafundisho na maadibisho hii haiyafanyikaka, na ndio maana tulisema kuanza na nyinyi wa journaliste, kuanza na sisi viongozi, twende ku recyclage ya kutufundisha code de la route. Hii ndiyo ilikuwa shabaha Mimi kama mwaziri wa usafirishaji katika jimbo la Tshopo nilisema tutafuatilia hadi tumalizie.
Wito gani unayo kwa wenye mapikipiki na magari?
Tunahitaji na wandugu wote waitike kwenda kujifunza kwa ajili ya kujua code de la route, kwa ajili ya kujua namna gani wanapasha kuangaje vitesse na kutembea katika barabara. Kwa sababu gani? Bila hivyo itakuwa ni kuvurungana bure tu.
Bwana Waziri Ghislain Mogenya, aksanti.
Aksanti kwako Radio Okapi.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, tukio kubwa la usalama lilitokea siku ya Jumatano wakati kundi la vijana 10 kutoka Mahagi huko Ituri wa kampuni ya usalama ya eneo hilo waliokolewa kwa bahati kutoka kwa kundi la wakaaji waliotaka kujilipizia kisasi katika kitongoji cha Tamende. Vijana hawa walishakiwa kuwa waasi wa AFC M23 ambao walikuwa wakijipenyeza katika mji huo. Gavana wa Kivu ya Kaskazini atoa mwito wa utulivu. Mark Marofimbo anazungumzia matukio hayo.
Vijana hawa walitokea mtaani Mahagi jimboni Ituri wakipatikana mjini Beni kwa sababu tu ya kazi na kupata pahali pa kupumzika kunako karte la Tamende. Ushuhuda.
Top Sig ifaka recrutement Beni, itafutaka ba jeune garçon benye banapasha kona 1m70, bakakosikanaka, njo bakafa recours, bakaenda fa formation mu Mahagi kule, na tunakuwa na baelema alors kule bakakuwa mingi kule, nabo habana makazi, bakakuwa mingi, njo hapa tukakuwa mukarasi ya belema, njo balifika kutoka Mahagi. Bala mbaya nyumba zishakosekana mu centre ville, njo baenda pata nyumba mu niveau ya Tamende, na ile madocuments nasema ba chef de base anere madocuments zote biko nazo. Alors sie population ile ndox tu ya kusema oh batu fulani na suite ya situation sécuritaire tuko nayo ya tuna vivre mu ville ya Beni na mu province ya Nord Kivu, ndio inaleta ile maproblème kusema fasi fulani mais kuvérifier haikukua.
Kasoro kadogo kalionekana kupitia utambulisho wao, kama alisema huyu mwanaharakati wa vuguvuga kudai mabadiliko.
Ni kosa njo ya hiérarchie ya Top Sig juu haikuweza kuanja enda onana na chef de base wa mwile quartier senye bale bakamatie ile nyumba. Wangepasha onana na chef de base anawambia gisi hapa iko batu wetu wanakuya, mkibaona hapa hivi banakia tumika, bangali ba nouvelle unité njo banatoka mu centre de formation Mahagi. Sasa banakia tuepole hapa Beni, tulikuwa na déficit ya ma 20 personnes kama 15, njo sasa banakuya banafika habakuanja jisalimisha manake ku chef de base wakalinda, njo maana ile ma incompréhension zinakuya, mais ce ne sont pas des ennemis, ni ba éléments Top Sig balitoka Mahagi mu centre de formation.
Jambo linaloshutusha hofu walikotoka katika maoni haya. Wasimamizi wa vijana na jamii kunako karta la Tamende walaumu kitendo lile na kudhani kwamba ya muhimu ilikuwa kutoa taarifa kwa wahusika na usalama pia ulinzi pahali pa kujitafutia sheria. Mwanasheria Fabrice Mulohali ni mmoja wao.
Ni uchungu sana kuona kama ba jeune bamoya bamoya bangali na mawazo ya kuzani kama bwe peke njo ba jeune ya mugine, na kama wataona mtu mwenye haiko sura ambayo wanazoea kuona ni kusema ni adui. Hapa ni uchungu kwa sababu hiyo mawazo inaweza kugabula inji, inaweza kugabula vikundi mbalimbali, kusema kama itaomba ikuwe mara ya mwisho wakati vijana wanabaki kwenye mji kuchungulia kama hakuna adui, haifai bajipatie sasa pouvoir ya kuanza kujuger batu. Kaona mtu iko suspect, c'est normal, mais inafaa kusaisir ba autorité compétente pour que baweze kuvérifier na kupana suite au lieu ya kuingia mu ma considération zenye zinaweza uisha batu bure.
Liwali wa jimbo ya Kivu Kaskazini aliwalika wakaaji kutokuanguka katika nyavu ya waasi, kukuwa waangalifu na watulivu, kama alisema msemaji wake Luteni Mark Elongo. Ila hali ilirudi tulivu jeshi la usalama ilipoingilia kati. Beni, Mark Marufimbo, Radio Okapi.
Mwisho wa taarifa hii ya habari. Asante kwa wote walioungana nasi kwa Irini.